Yangu mwema, nami nataka kufanya kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele, kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele. Tuombe. Mungu takatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya maisha ya mtoto wako Elinasi, ambaye Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni tumeendelea kupokea ushuhuda mkubwa sana kupitia maisha yake. Ulitupa kama zawadi na lulu katika dunia hii, na Mungu mtakatifu umependezwa kwa rehema zako nyingi sana kumwita mtoto wako Elinasi kutoka katika maisha haya. Mungu, tunasema asante kwa maisha aliyoyaishi. Na leo Mungu, hatupo hapa kwa ajili ya kuhuzunika, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukushukuru kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu Elinasi. Baba, asante sana kwa ajili ya watoto wake. Asante sana kwa ajili ya wajukuu wake. Asante sana kwa ajili ya uzao wake. Asante sana kwa ajili ya kanisa lako ambalo limemkuza na kumlea mtoto wako huyu Elinasi. Na matunda yake Mungu tunayashuhudia na tunayaona kwa watoto wake na wajukuu, kwa jinsi ambavyo Mungu walilelewa vema hata hawakuiacha ile njia. Na sasa Mungu mtakatifu tunaendelea kukurudishia utukufu. Ndipo sasa Mungu tunapoomba utusaidie sasa hata katika huzuni hii. Mungu, tusikie neno lako. Neno hili litupe nguvu na kutuimarisha katika dunia hii uliotuweka tuishi, ili tutakapolala kama Elinasi alivyolala, basi Mungu tukalale vizuri kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na tuketi, watu wa Mungu. Neno la Mungu nililolichagua kwa ajili ya ibada hii ya kuagana na mpendwa mama yetu Elinasi Jafet Simba ni kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9. Tasoma kuanzia mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 42. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9, nitasoma kuanzia mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 42, na mniruhusu nisome katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, mniruhusu nisome katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu gorofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, nichukue nafasi hii kubwa kwa ajili ya kutoa pole nyingi sana kwa ajili ya familia ya kina Simba, zaidi sana mzee wa kanisa John Simba pamoja na ndugu zako, kwa ajili ya kuondokewa na mpendwa mama yenu Elinasi, ambaye nikiliangalia hili jina angekuwa ni mwanaume angeitwa Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe pole nyingi sana. Lakini nilete pole nyingi sana kutoka kwa baba askofu. Juzi tulikuwa naye katika semina fulani na akaniambia ya kwamba atakuwa safari, na nikamwambia nitakuwepo. Akaniambia, mchungaji, nipelekee pole zangu nyingi kwa familia kina Simba kwa ajili ya mpendwa mama yao. Naomba mpokee salamu nyingi kutoka kwa kiongozi wetu Baba Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa, ambaye kwa sasa yuko nje ya Dar es Salaam kwa kazi na utumishi wa kanisa. Nitoe pole nyingi kwenu familia kwa kuondokewa na mpendwa mama, wengine bibi, rafiki na ndugu yetu wa karibu. Nilipokuwa mahali hapa, jeneza hili lilipokuwa linaingizwa hapa, nilirudi nyuma nikakumbuka msiba wa mama yangu mzazi uliopita. Na nikakumbuka kipindi kile kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Miaka kama 4 hivi 5 imepita. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Na nilipowaangalia watoto wa Elinasi wakiongozwa na John, nikawaona katika huzuni kubwa. Na nikaelewa na nikajua, kwa sababu ndugu zangu wapendwa, watoto siku zote hawakomi umri kwa wazazi. Tena mtu mmoja akaendelea mbele zaidi akasema, hasa kwa mama aliyekuweka tumboni miezi 9. Wakati mwingine huwa tunajifariji, hasa sisi wengine ambao hatujakutwa na msiba huo kwa wakati huo. Wakati mwingine huwa tunajifariji ya kwamba hamna shida sana kwa sababu watoto wake ni wakubwa. Ndugu zangu wapendwa, hakuna msiba unaouma kama wa mama. Mimi nimepita huko na ninajua. Katika kitu ambacho wachungaji wana be trained, wachungaji wenzangu wako hapa, baba mchungaji Limo na wengine, ni kutokulia mbele ya msharika. Mchungaji kutokulia, kwa sababu washarika wana imani kubwa. Anapomwona mchungaji, maana yake ni anamwona Mungu. Sasa mchungaji ukilia ovyo ovyo mbele ya washarika, ngumu sana. Lakini ndugu zangu, siku ile nilishindwa kabisa. Hata nilipokuwa ninafunga macho, machozi yanatoka. Hata nilipokuwa ninafungua macho, machozi yanatoka. Kwa ni msiba mgumu sana. Nakumbuka mama mmoja, siwezi kumkumbuka kwa sura wala kwa jina, lakini naikumbuka sauti. Alikuja akaniambia kwa Kichaga, kuanze, yani jipe moyo. Akaniambia, sasa wewe mbona wewe si mkuu wa jimbo? Na mimi nikainua macho yangu nikamwambia, mimi ni mkuu wa jimbo kwako, lakini huyu aliyelala hapa ni mama yangu. Mama Sio kitu ambacho ni chepesi, kigumu sana. Kwa hiyo ndiyo maana ninawaelewa. Unajua mimi nayesimama hapa ninaelewa Simba, ninawaelewa, ninawaona, ninafahamu. Sio kazi rahisi tena, hasa kwa mama wa maana kama Elinasi. Kuna wamama wengine nao si wa maana na zao watoto wanawatupa huko. Kwa mama wa maana kama mama huyu alilala hapa leo, ambaye mimi tangu nilipopewa taarifa ya msiba wake nimepokea ushuhuda, na ushuhuda nilioupokea ndio ushuhuda huu uliosoma na huyu mwanangu aliyosoma hapa leo. Sio kazi ambayo ni rahisi sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki ninawaombea ndugu zangu, Mungu awabariki. Nakumbuka John ulikuja ukanifariji siku nilipofiwa na mama, na leo nimefika kukufariji. Hivi vitu ndugu zangu wakati mwingine ni zamu. Mungu awape nguvu na awashike katika kipindi hiki ambacho ni kigumu sana. Lakini kitu ambacho ninachopata nacho faraja na kitu ambacho ninatamani muweze kutoka nacho katika ibada hii ya kuagana na mpendwa wetu mama huyu wa maana Elinasi, ni kwamba mama huyu yuko mikononi mwa Mungu. Yaani hilo tu. Najua kuna wakati mwingine wachungaji unashindwa hata kuelezea, lakini kwa ushuhuda nilioupokea kutoka hata kwa watoto wake tangu akiwa hai, na ushuhuda ambao nimeupokea kwa ibada, huyu mama yuko mikononi mwa Mungu. Yaani hicho ndicho ambacho lia uliavyo, waza uwazavyo, lakini ukikumbuka hilo, futa machozi yako kwamba yuko mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, nilipoambiwa hapa ya kwamba niweze kusimama kwa ajili ya kutoa neno kwa ajili ya faraja, nimekumbuka habari za huyu mama mwingine wa maana aliyeitwa Dorcas. Mama huyu kwa ni mama mjane, lakini Biblia inasema ya kwamba ni mama aliyejaa matendo mema. Lakini si tu kujaa matendo mema, anasema ni mama aliyetoa sadaka nyingi, ni mama aliyekuwa mjane, lakini ni mama aliyewajali sana wajane, kama mama huyu Elinasi aliyelala hapa. Wakati mwingine nimeambiwa alikuwa anawatuma mpaka watoto, anawaagiza nendeni kule, nendeni kule. Biblia inasema ya kwamba mama huyu Dorcas yeye aliugua halafu akafa, na watu waliohusika katika kuandaa mwili wake ni wale aliowatunza angali akiwa hai. Biblia inasema ya kwamba wajane waliandaa mwili wake, wakauosha mwili wake na wakaupandisha gorofani. Na kipindi hicho hapo katika eneo hilo la Yafa, karibu na Yafa, alikuwepo Petro pamoja na wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanahubiri Injili. Ndipo sasa hawa wajane wakatuma mtu kumwita Petro afike katika msiba. Biblia inasema ya kwamba Petro alipofika, hawa wajane wao hawakuomba. Hakuna mahali popote wanapoomba Petro amfufue Dorcas, lakini walichofanya ni kubeba yale mavazi mbele ya jeneza la Dorcas na kumuonesha Petro, alafu wakiwa wanalia. Hakuna mahali popote Dorcas aliomba akifa afufuliwe, lakini wako watu waliolizunguka jeneza wakalia na kuonesha zile alama alizozifanya angali akiwa hai. Ndugu zangu, neno hili limenigusa sana. Kumbe hata yale tunayoyafanya Wakati mwingine tunayaona ni madogo, lakini kumbe yanafanyika ni mlipuko katika mioyo ya watu. Unaweza ukafanya jambo kwako dogo, lakini kwa mtu mwingine likawa ni kitu ambacho hawezi kukisahau. Na ndugu zangu, watu wa Mungu katika Kristo Yesu, wale wanaofanya matendo mema huwa wana tabia ya kusahau, lakini wanaotendewa matendo mema huwa hawasahau. Mimi nimeshangaa, Dorcas ameshamaliza safari yake, hayupo. Si ajabu hata ndugu wa Dorcas, labda wadogo zake na dada zake walikuwa hawajui huduma Dorcas aliyokuwa anaifanya, lakini wako watu waliokuwa wanajua huduma. Neno la Mungu linasema hakuna popote ambapo hawa wanafunzi wanamwambia, hawa wajane wanamwambia Petro, hakuna popote walisimama mbele ya jeneza la Dorcas wakiwa wameinua zile kanzu na mavazi juu, huku wakiwa wanalia. Ndugu zangu, ni neno linalonigusa sana kwenye moyo wangu, na ni neno linalonipa, yani linalonitia nguvu ya kwamba niendelee kufanya mengine mazuri, kwa sababu ukifanya mazuri katika moyo wa mtu, ukiugusa moyo wa mtu, hata kaa kusahau ukiwa hai au ukiwa umekufa. Dorcas alikuwa amekufa, lakini wanafunzi hawa, wajane hawa, hawakusahau wema aliwafanya katika mioyo yao. Ndipo sasa ninakuja kwako wewe uliyefika katika msiba huu. Hivi utakapolala kama Elinasi alivyolala, watu watasimama mbele ya jeneza lako kwa kipi? Na mimi niseme, ukiugusa moyo wa mtu positive, watasimama mbele ya jeneza lako positive. Na ukiugusa mioyo ya watu negative, watasimama hivyo hivyo negative, wakiwa wanatamani uzikwe haraka. Na hawatasema, kwa sababu kimsingi kwenye utamaduni wa Kiafrika msiba wote wanalia. Yaani kwenye msiba wote wanalia, lakini si kipimo cha kwamba wote wanahuzunika. Machozi ni machozi tu, yanaweza pia kaigizwa, lakini kipimo sio kwamba, yani kuna tofauti kati ya huzuni ndani ya moyo na machozi, kwa sababu machozi naye yanaambukizwa. Unaweza ukafika kwa msiba usiyemjua na ukaona wanavyolia na ukalia. Na mimi nikuombe, kama unatamani watu kulia kwenye msiba na matendo yako, kwa sababu matendo yako ndio yatakayofanya watu walie, watu waomboleze. Ulipozaliwa watu walifurahia, wewe ulikuwa unalia, watu wakawa wanafurahia, jamani katoto kamezaliwa na nini na nini. Sasa kuna wengine yani kote ni ngoma draw, kuzaliwa na kufa ngoma draw. Umezaliwa wanafurahi, unakufa pia wanafurahi. Yaani walikupokea wanacheka, unakufa wana wameshazikwa huko, wanasubiri nini? Mbona muda unaenda? Kutokana na matendo mabaya uliyoyafanya kwa watu. Yaani Dorcas angekuwa ni mwanamke wa ajabu ajabu, kwa sababu yani mimi niseme, na ndio maana nimewaambia watu, yani pamoja na elimu tulizokuwa nazo, niliwaambia watu, pamoja na fedha tulizokuwa nazo, pamoja na utajiri tuliokuwa nao, lakini hakuna jeneza lenye magurudumu. Hata kama lina magurudumu tutakusukuma tu. Yaani upende usipende utabebwa. So ishi vizuri na watu ndugu zangu, kwa sababu utafanya vyote mwenyewe, lakini watu watakuzika. Ishi nao vizuri. Dorcas yani amelala hajui hata kinacho. Si ajabu hata alivyoamka ndio akaambiwa, jamani, kwani ilikuwaje? Nikifika mbinguni nitamtafuta Dorcas. Kwamba Dorcas ulipofufuka, labda alifanya research akasema ulipokufa wajane walilia wengi. Ndugu zangu, unaweza usifufuke katika mwili huu, lakini mimi nakuambia kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Kilichofunguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Mimi nakuhakikishia mama huyu tunakwenda kuuzika huu mwili, lakini kwa mema mazuri aliyoyafanya chipukizi litaota hata kwa watoto wake na kwa wajukuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dorcas akakaa. Biblia inasema kwenye mstari wa mwisho ikajulikana Dorcas akafanya. Angalia, Dorcas akafanya kwenye mstari wa 42. Akasema ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Yaani matendo aliyoyafanya Dorcas, kwa sababu ndicho kilichopelekea muujiza wa kufufuliwa kwake. Watu wengi wakamwamini Bwana. Hivi kwa mfano wewe ukifa tunakufufua kwa lipi? Yaani wewe kwa mfano piga picha tu, yaani kwa sababu mahubiri unayo mwenyewe. Yaani ukifa leo wewe tunakufufua kwa lipi? Uendelee kuvunja nyumba za watu? Uendelee kugonganisha vichwa vya watu na kuvunja ndoa za watu? Uendelee kuwa shida? Yaani kuna mtu yeye ana shida, serikali za mitaa, kituo cha polisi, sijui kanisani, yaani ni shida. Wale wajane waliona kuna umuhimu wa Dorcas kufufuka. Kwa nini? Kwa sababu waliwajali sana, angali akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, tusijisahau katika dunia hii. Tujue ya kwamba yote Biblia inasema na matendo yetu yataambatana nasi, matendo yao yataambatana nao. Kama Mungu amekupa nafasi katika jamii uliopo, fanya, gusa mioyo ya watu, watakukumbuka, watawakumbuka na watoto wako na wajukuu zako. Gusa mioyo ya watu, gusa mioyo ya watu. Hata siku utakapolala kama Elinasi alivyolala leo, tutamani kuendelea kubaki na wewe. Mahali fulani tulienda kumzika mama mmoja. Huyo mama alikuwa ni mwalimu. Ilibidi tuombe msaada wa polisi katika kumzika, sio kwa ubaya, kwa wema. Kwa nini? Kwa sababu kila tulipopita watu walitaka tushushe jeneza aangaliwe. Anasema ni yule mama fulani, naombeni jamani tumuone jamani. Tumuone jamani, fungueni tu tumuone. Kwa ni mwalimu. Na kitu kilichonishangaza mimi ni kimoja. Wakati tukiwa tunajiandaa na ibada, vikaja vitoto vya Sunday school. Vimekuja kumwomba mchungaji vibebe jeneza. Alikuwa ni mwalimu wa Sunday school. Sasa tukawauliza, wanangu, ninyi mna nguvu gani ya kulibeba jeneza? Wakasema tutabeba tu. Huko wanalia, tunampata wapi mwalimu kama huyu? Sasa mimi sikuelewa mpaka wakati wa salamu. Kila mtu alikuwa analia na sikuelewa kwa sababu hata mchungaji wa usharika huo aliomba akasema, alimwomba mchungaji wa jirani ahubiri akasema sijui nitasema nini kwa sababu nitalia mbele ya washarika hawa, kutokana na kitu mama huyo alichokifanya kwa usharika. Sisi tukafikiri ni kwenye usharika tu, lakini kumbe alikuwa ni mwalimu mahali. Walimu wenzake wanalia, wanafunzi wanalia, mwenyekiti wa serikali za mitaa analia, mwenyekiti wa kitongoji analia, majirani wanalia, ndugu wanalia. Ibada haikuwa ni rahisi. Ni kwa sababu gani? Matendo aliyoyafanya huyu mama angali akiwa hai. Sasa funga kazi ikawa ni kaburini. Tulipofika kaburini, kumbe vitoto vya shule, yani wale, unajua huyu alikuwa ni mwalimu, alipofariki kimsingi wakasema lile darasa lilokuwa ni darasa lilokuwa analifundisha, yani wao tu ndio waende kanisani. Sasa wale watoto walipotoka shule, wao wakajua sasa hivi kanisani tumechelewa, ngoma moja kwa moja mpaka makaburini. Walipofika kaburini wakafika wakalizunguka kaburi. Tulipofika tunataka kuzika, wakazuia, wakasema tunataka tumuone mwalimu wetu. Haikuwa kazi rahisi. Megusa mioyo ya watu mingapi? Haikuwa kazi rahisi. Ikabidi tena mama yule awekwe juu ya mchanga. Vitoto vinapita vinalia, bye teacher, bye madam, bye, bye madam, see you. Vinalia vile vitoto. Haikuwa kazi rahisi. Tumemaliza, tumemzika, tumeweka maua, watu hawatoki kaburini. Kuna mwingine akizikwa, yani akishamaliza kuzikwa utafikiri watu walikuwa hawamjui. Tena ukute na mabasi ndio yako karibu. Yaani watu walikuwa zamani kule Moshi tulikuwa tukitoka makaburini tunavunja vijiti. Yaani lengo lilikuwa ni kujua idadi ya watu waliofika. Sasa ukishaona kaburi limekamilika usikia kukata, mwingine kata, hamna tena mwenye mpango. Lakini wale wana, yani vile vitoto niliambiwa vilikaa pale.
Na kiberiti. Mshumaa ukizima vinawasha. Vinaimba tu. Mshumaa ukizima mpaka vikaenda vikatolewa. Jamani, basi inatosha. Ameenda kwa Mungu. Tutakutana naye kwa Mungu. Mshumaa unazima, vinawasha. Wewe mshumaa unaweza ukazima, unasema ah bwana, ndio umezima hivyo. Ngoma mbele kwa mbele. Mungu atusaidie sana. Natamani tunapotoka katika ibada hii tuishi maisha kama Dorcas. Hebu fanya tu. Fanya tu. Inawezekana ni jirani. Fanya tu. Inawezekana. Inawezekana ni ndugu yako. Fanya tu. Inawezekana ni mfanyakazi mwenzako. Fanya tu. Mimi nakuhakikishia moyo wake, Biblia inasema moyo wake utajawa na shukrani. Na kiko kitu ambacho hata kama hatakifanya kwako, atakifanya kwa watoto wako na wajukuu wako. Hata kama hatakuwa mtu wa shukrani, Mungu wa mbinguni ataona uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema wako watu wenye roho mbaya sana katika dunia hii. Roho mbaya mno. Kuna mzee mmoja, tena si mzee Sachi, mama. Mama, ndio maana nasema kuna wamama, yani kuna wamama wa maana na wengine wa hovyo. Sio ndio? Kwa mfano huyu mama wa hovyo. Huyu mama naye alikuwa ni mjane, hivyo hivyo kama Dorcas. Tofauti tu ni matendo. Mama huyu mume wake alipokuwa hai, nyumbani kwake kulikuwa ni kwa kila mtu. Watu wanaenda ni kuchota maji na nini. Mume wake alipofariki, la kwanza kabisa akaibadilisha nyumba yake. Ni vizuri kabisa. Aliongeza geti lingine. Yaani alipiga uzio nyumba yake. Nyumba yake ilikuwa ina eneo kwa mbele, akapiga uzio mwingine, akaweka geti lingine. Sasa yule mama hakuruhusu kabisa mtu kufika nyumbani kwake. Na alikuwa anatoka na gari ikiwa na tinted, anaingia na gari ikiwa na tinted. Hakuna cha msiba wa jirani wala wa nani. Yaani mara ya mwisho kumwona huyu mama ilikuwa ni kipindi cha msiba wa mume wake. Hakuna mtu yoyote alikuwa na access. Hata kama ni mtu ana shida kiasi gani, ilikuwa ni ngumu sana kuingia. Aliongeza geti la pili, akaagiza na mbwa sio kutoka Ujerumani, na akatafuta mtu mtaalamu akaandika uzio mzima kwamba mbwa mkali, mbwa mkali, usisogelee. Akaika na uzio wa umeme, akasema nyumba hii inalindwa kwa mitambo maalum. Sasa ndugu zangu, akafa kama Dorcas alipokufa. Na ndugu zangu, mimi niwaambieni na naomba niwakumbushe, haya mageti tunayoweka, yani upende usipende, siku ukifa litakaa wazi. Yani upende usipende, wewe utaandika mbwa mkali. Huyu mama alikuwa ameandika mbwa mkali, alivyoingia mambo anapiga kelele, anambia wewe tulia wewe. Haya makochi ambayo hutaki watu wakalie, siku utakapokufa yatatolewa nje na watakalia. Sijui ni fiber spring, utajua mwenyewe, watakalia. Huyu mama alipokufa, yani ilivyopigwa tu yowe, sio alikuwa anakaa na dada tu wa kazi, akapiga yowe. Majirani walikuwa wa kwanza kukimbia kufungua geti. Sio kufungua geti kuomboleza, yani waende wakaone nyumbani kukoje. Na kuambia wakaingia ndani wakatoa makochi weka nje. Wakaingia jikoni, wana wanazunguka jikoni sio kusaidia kupembua mchele. Wanaangalia huyu mama aliyekuwa anatuzuia tusiingie nyumbani kwake. Maisha yoyote yale yana mwisho wake. Maisha haya ukiwa hai ni ya kwako na Mungu, ukiwa umekufa si ya kwako, yataamuliwa. Sasa hivi tunamwamulia Elinasi. Tunamwamulia Elinasi anazikwa wapi? Tunamwamulia Elinasi anapandishwa gari gani? Tunamwamulia Elinasi atawekwa kwenye jeneza lipi? Tunamwamulia Elinasi atazikwa kwenye kaburi lipi? Tunamwamulia Elinasi ratiba yake itakuwaje? Utakapokuwa uko hai utajipangia ratiba mwenyewe, lakini utakapolala kama Elinasi, whether una fedha, whether una fedha, whether una elimu, whether una elimu, whether ni tajiri si tajiri, vyovyote utakavyokuwa, watu watakaa na watakupangia. Ndugu zangu, ndipo napokumbushwa ya kwamba maisha haya ni mafupi.
Tuishi maisha ambayo hata kama tutakwela kama jinsi ambavyo Elinasi alivyolala, basi tulale vizuri, na wale waliokuwa wanafurahi tulipozaliwa basi walie na kuomboleza na watamani kubaki na sisi. Mungu na atubariki sasa na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.